Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana wa la fahma lana illa ma alhamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma na amani mwalimu wetu, muongozi wetu, mpumbazi wetu, chaguo letu, kipenzi cha Mola wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana na nyinyi watazamaji wa TV mnaoipenda Al-Huda TV katika kipindi kipya ambacho kwamba chajulikana kwa jina la Tumjue Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Insha Allahu Taala, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu twamuomba tuafikie tuweze kumzungumzia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kadri atakayokutuafikia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika ufunguzi wetu wa kipindi kama hichi tutaanza na kuzungumzia umuhimu wa kujua tarehe na history na sera na maelezo yanayofungamana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna umuhimu gani ya binadamu kwa jumla na Waislamu bilkhususi, haswa haswa kujua kumjua Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na tukisema kumjua inamaanisha huwezi kumjua bila ya kumsoma, huwezi kujua bila ya kuulizia. Ndugu zangu watazamaji watukufu, Shamaili Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sifa za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tarehe ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mbali ya kuwa kuna ulazima wa kumjua, wallahi kuna raha ukiijua, kuna pumbao ukiijua. Na kwa yule ambaye kwamba ataweza kupata maelezo kutokamana na source ambayo kwamba machimbuko ambayo kwamba ni ya kisawa na ni ya uhakika, sidhani kwamba atakuwa ana history anaotamani kuisikia na kuielewa na kuijua kama kutaka kuisikiliza sera ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Na katika kitu cha ajabu ni kuwa vitu viwili mwanadamu hachoki navyo, Qur'ani na kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kila anaposoma Qur'ani na kila anapomsoma Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam lazima atagundua elimu mpya. Wa ila ukiona wewe wamsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam mara baada mara na hujazidisha elimu mpya, jua bado concentration yako, bado focusing yako, bado kuhudhuria kwako katika kumsoma na kumsikiliza haijakuwa 100 kwa 100. Lakini ni kitu kimejaribiwa na wengi sana. Kila anapomsoma anapata maalumati na faida mpya mpya na nzuri zaidi. Ndugu wapendwa watazamaji, kabla ya kila kitu twaweza kuzungumzia uhai wa Bwana Mtume, maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tutajaribu kuzungumza kwa namna ya zama, yani marhala ya ilianzia vipi mpaka kuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndivyo Vitabu vingi vya tarehe na sera za Bwana Mtume swalla sallam zimekuja namna hiyo, kuzungumza Mtume kabla hajazaliwa, kulitokea mambo gani Mtume kabla hajazaliwa, kulitokea mambo gani Mtume wakati wa kuzaliwa, kulitokea mambo gani baada ya Mtume kuzaliwa, kulipatikana mambo gani wakati wa Mtume alipoanza kunyonyeshwa, kulitokea mambo gani wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ameacha kunyonya, sasa amekuwa ni mtoto wa kucheza, kulitokea mambo gani sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefikia, ametoka katika kuwa ni mtoto mdogo amekuwa barobaro, maisha yake yalikuwa vipi? Kulikuwa na maisha gani ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati amekuwa ni barobaro, sasa ameingia katika ndoa? Mambo gani yalitokea wakati Mtume ataka kupewa utumi, baada ya Mtume kupewa utumi, mwaka wa kwanza, vipi aliishi na hali ya utumi, vipi alianza kujielezea kuwa yeye ni mtumi, kwa namna hiyo kuenda mpaka kufikia maelezo ambayo kwamba ni mazito kwa kila mwenye imani kuyazungumzia, lakini hana budi ayazungumzie, nao kifo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo utakuta kuna matukio mingi sana ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wengi katika sisi hatuyajui na yana umuhimu katika maisha yetu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuletwa tu ni kwamba yeye kutujulisha ni kipi tunachokitafuta. Mwanadamu ilikuwa amekaa anaangalia, kuna kitu ambacho kwamba chaitwa katika lugha ya Kiarabu laghz, cha ndovi, yani kitu ambacho kwamba yeye mwenyewe chamtatiza. Kuna kitu, ni kitu gani mimi nataka kukijua, hakijui ni kitu gani, mpaka Mwenyezi Mungu alipomleta Mtume sallallahu alaihi wa sallam akatujulisha hicho kitu ambacho kwamba nyinyi mwakitafuta ni Mungu. Kwa hiyo vipi tumeweza kumjua Mungu? Si tu bali akajalia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hata katika matendo yake ya kikawaida yana mafunzo kwetu sisi wanadamu. Na pia kuna syllabus nyingine au subject nyingine ya kumzungumzia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nao ni kumzungumzia kimaisha yake, tangamano lake, rahma yake, elimu yake, tabia zake, upole wake, ushujaa wake, kusamehe kwake, tangamano lake, namna gani alikitangamana na watoto wadogo, namna gani alikuwa akitangamana na mabarobaro, namna gani alikitangamana na watu wazima, namna gani alikitangamana na maskini, namna gani alikitangamana na matajiri, namna gani alikitangamana na wanawake, namna gani alikiishi na wake zake nyumbani, namna gani alilea watoto wake, namna gani alikuwa amelea wajukuu zake, namna gani alipambana, aliweza kuishi na kuweza kutangamana na wale ambao kwamba walikuwa hawamkubali, ingawa walikuwa ni aina tofauti tofauti. Vipi lakini aliweza kuishi nao? Ndugu zangu, haya niliyoyaelezea ni mambo ambayo kwamba ni muhimu kwa kila Muislamu ayajue, kwa sababu ndiko kumjua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna katika movement yoyote, haraka yoyote kutaharaki mwanadamu, sawa ni haraka ya kulala, haraka ya kuamka, haraka ya kwenda, haraka ya kurudi, haraka ya kukaa, haraka ya kusimama, haraka ya kula, haraka ya kunwa, haraka ya kuoa, haraka ya kuacha, haraka ya kuchuma, haraka ya kununua, haraka ya kuuza, haraka. Hakuna ila utakuta kuna hukumu ya kisharia ndani yake. Na hizi hukumu za kisharia ndani yake utapata imma ni lazima, ni faradhi, au utakuta ni sunna, au utakuta ni mubaha, wataka fanya, hutaki usifanye, au utakuta ni karaha, si vizuri kufanya, si makosa lakini si vizuri, au utakuta ni haramu kulifanya. Mumin anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haraka yoyote anayotaharaki ni lazima mwanzo, kabla hajafanya lile atakalokulifanya ajue hukumu ya kisheria katika hili. Sio ufanye kisha ndio uulizie, je, yafaa kisheria au haifai? Before hujafanya, kabla hujafanya jua. Leo tutakuta katika masala ya kula, kabla hujala utaka kujiuliza, kwa wenye sukari yafaa, kwa wenye presha yafaa, kwa wenye kolesta yafaa, kwa wenye sijui nini yafaa, haitonidhuru nikiwa na matatizo ya meno, nikiwa na matatizo ya masikio, nikiwa na matatizo ya macho. Waulizia kabla ya kula, huli kisha ndo ukaulizia, bwana, mimi nimekula kitu fulani, haina neno? No, sio hivyo. Kwa nini katika matendo yetu, kabla sijazungumza hili nitakalokulizungumza lafaa, kabla sijauliza hili nitakalokuliuliza lafaa, kabla sijajibu hili nitakalokujibu lafaa, kabla sijanunua hichi nitakachokinunua chafaa, kabla sijakiuza hichi nitakachokiuza chafaa. Kwa hiyo utakuta mumin hana movement yoyote, hana haraka yoyote, ila ndani ya haraka kama ile anajua kwamba kuna hukumu ya kisharia na yeye ataka kuijua hukumu yake ni nini. Waonaje wewe kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuelewa sera zake, kuelewa tangamano lake, kuelewa maisha yake, ni sunna ama ni faradhi na au ni mubaha? Sharia yatuelezea nini kuhusu kujua sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tukisema kujua sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, itatubidi ni lazima tumjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kumjua yeye mwanzo, kama yeye nasaba yake, yeye ni nani. Kadhalika kujua maneno yake ni maneno aina gani. Kadhalika kujua matendo yake ni matendo aina gani. Kujua mambo ambayo kwamba yeye aliyagree, aliyakubali, iqraratihi, alikubali mambo aina gani. Kwa hiyo tunapopatwa na jambo lolote mbele yetu sisi, au kukipatikana jambo mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kumetendeka kitu mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yeye akabakia akanyamaza kimya, jambo kama lile asilizungumzie chochote, je, hukumu yake jambo kama lile lina hukumu gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hata si yeye alofanya, lakini kuna mtu alifanya mbele yake, kulikubali ni kama anatuelezea fanyeni, kwa sababu mimi kwangu liweza kufanywa na mimi nikalikubali. Kwa hiyo hakuna jambo lolote, sawa lilifanya yeye Mtume, sawa lilizungumza yeye Mtume, sawa alizungumza mwingine, lakini Mtume akasikia kwamba fulani amezungumza kitu fulani, yeye hakufanya, lakini mtu fulani alifanya. Lazima kuna dalili fulani ya kuonesha hili ni moja katika aliyoyakubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ni muhimu sisi tuelewe, hakuna matukio yoyote ya mwanadamu, hakuna matukio yoyote, matukio yani ni mambo ambayo kwamba yanapatikana. Hakuna jambo lolote linapatikana kwa Muislamu yoyote, ila jambo lile kuna hukumu ambayo kwamba iliwahi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ililobakia ni mimi sasa kutaka kujua Mtume amezungumzia nini kuhusu hili, Mtume ameelezea nini kuhusu hili sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Je, liliwahi kufanyika wakati wake yeye? Aliwahi kulifanya yeye? Au liliwahi kufanyika mbele yake yeye? Liliwahi kufanyika na yeye akalijua? Aliwahi kulizungumzia? Ni lazima tujue haya matendo yetu tunayoyafanya. Kwa hiyo kutaka kujua matendo yetu ni lazima yale matendo tunayoyafanya yawe yatakuwa yana connection na kutaka kujua hukumu ya kisharia kuhusu Bwana Mtume swalla sallam analizungumzia vipi jambo kama hili. Usiwe mbali na TV yako, insha Allahu taala tutakuja kukupa mifano ya mambo ambayo kwamba yalifanyika na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, namna gani akaweza kuyakubali mambo kama hayo. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.